Ukilea mtoto msupport, wacha kushinda ati like anakusumbua, wacha kusema ati anakusumbua. Unajua the more unamsupport, the more unajitengenezea maisha yako ukiwa kama mzazi. So ukiwa kama mzazi, kama mtoi wako amesema anataka kitu, ya mpige support. Unacheki kama kuna kitu anataka kufanya ama kuna kitu anataka ya kuanzisha, yani ama pengine anataka kuanzisha business, msupport. Kama uko na do, we msupport juu the more unamsupport, the more anatengeneza maisha yake na kutengeneza hata yako pia. Juu kuna day itafika utakosa, utahitaji mtu atakusaidia. Kama hukumsupport sasa, wewe unataka akusaidie aje? Juu sometimes hata wazazi, yes, hata pia wazazi wanakosanga pesa. Lakini sasa kama mzazi umekosa pesa na wakati ulikuwa na pesa ndio uli lose chance ya kusaidia mtoto wako, sasa unaona utakaa tu hivyo. So kama kuna kitu mimi naweza sema kwa wazazi wote na ifikie wazazi wote, ya kama uko na mtoi hapo hivyo anataka kitu kufanya ama kama kuna talent, unafaa unamsupport, msupport ndio life ikuwe fit, ama ni aje? Ya usikatae kumsupport, usianze kusema ati anakusumbua ama uanze kusema ati sijui nini, una get? Yeah, so kama kuna kitu unaweza ukafanya tu ni kumsupport. The more unamsupport, the more life inakuwa fiti na atakusaidia pia baadaye. So wazazi, msikuwe mnalenga watoto wenu, ama ni aje? Ama vipi? Vile tu yani unajua sometimes nafikanga mtu yeye anataka kufanya kitu, anataka kusema anataka kufanya kitu lakini hana do. Lakini sasa juu atakuwa hana do, itabidi mtu anaweza kumsaidia ni mzazi wake, unaona, mzazi wake ndiye anaweza kumsaidia. Sasa ukiwa kama mzazi, msupport tu, support, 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 ama vipi? Ndio life ikuwe fiti, ndio kila kitu ikuwe poa, ama ni aje? Inafikanga pahali mzazi anasota kabisa, hana chochote, unajaribu kupiga hesabu nani anaweza kusaidia, unajaribu kupiga hesabu zinakataa, lakini mambo yako itakuwa imeharibika, unaona? Sasa kama wewe haukumsupport na kama haukumsaidia, wewe ujue sasa itabidi ujitume ukiwa kivyako sasa, sawa? Yeah, haina haja utegemee mtu mwenyewe kumsaidia, una get? Ukiwa mzazi support, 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 au vipi? Haina haja uanze kulenga, haina haja uanze kusema sijui anakusumbua, anakusumbuanga, akikuitisha kitu anakusumbua, hapana. Wewe kaa ni kusupport, msupport, mambo ikuwe fiti, kila kitu ikuwe iko fine, una get? Ndio get help siku moja. Hiyo ni kutengeneza future ya life yako, unaona? Hiyo ni kutengeneza life yako ya baadaye, yeah? Ndio kuwa uko fit. Hata mimi mwenyewe nasemanga kama ningeipata mtu wa kunisupport tu, mimi sasa ningekuwa niko mbali sana. Ningepata mtu ananisupport yani kikazi, kinini, nini, mimi ningekuwa niko tu fit sana. Mimi sasa ningekuwa niko poa, ningekuwa niko fresh sana, una get? Mimi ningekuwa niko fit. Lakini sasa shida ingine ya wazazi ni sometimes wazazi unaangalia mtoto wako unaona hata huyu ukimsupport, huyu hata ukimsupport hawezi kusaidia chochote. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu pia wewe ndio usapotiwe, lazima ukuwe mtu unajielewa. Unacheki? Ndio mzazi yako akusupport, lazima pia wewe ukuwe kijana anajielewa ama ukuwe msichana anajielewa, unaona? Sio tena ukuwe mtu mwenye unakaa mtu wa kutupa tu, usikae mtu tu hasara hasara, hiyo ndio shida. Sasa unajua mzazi na tena saa zingine anaangalianga hivi anaona sasa tu mtoto wangu nikimpatia ni kutupa tu, nikimpatia kitu, hata nikimsupport, nimsupport nini na nini ni kutupa, nikimfungulia duka atakula aimalize, nikimfungulia nini ataimaliza yote. Sasa na tena hiyo ndio shida tena yenye inakuanga. Lakini so kama uko normal utumiangi mihadarati, unacheki, kama utumiangi mihadarati, kusapotiwa hapo inakuanga rahisi sana juu unakaa mtu anajielewa. Ama hata pia kama unatumianga lakini ukae mtu anajielewa, bado iko sawa. Lakini sasa usikuwe tena kwa mzazi tena ukuwe mtu wa kutupa, ukuwe mtu wa kutupa tena, hiyo tena sasa ndio shida ingine itakuwa noma. Ndio maana sometimes unakutanga mzazi fulani hivi ni sonko, lakini mtoi wake hawezi akasupport mtoi wake juu hayuko, unacheki, hayuko kimind, hayuko as in kama yes ameumbwa na akili lakini hajui kutumia hiyo akili vizuri, unaona? So kama hiyo akili hujui kutumia vizuri, hakuna mtu anaweza kusaidia, hakuna mtu anaweza kusupport. Na wacha mzazi wako tu, hata si mzazi wako tu ati ndiye atakataa kukusupport, hata mtu mwingine yoyote ule hawezi. Lakini ukiwa msee anajielewa, kusapotiwa inakuanga easy, alafu mambo inakuwa iko easy tena, unacheki, inakuanga easy kwako juu anajua wewe ni mtu wa kuleta mafaida, wewe si mtu wa kutupa, unacheki, wewe si mtu wa kutupa. Na wewe ukiwa wewe sio mtu wa kutupa, Yeah, ndio maana kwako mambo itakuwa tu easy, kila kitu itakuwa iko fine. Yeah, unafaa kuwa msee wa kupata kipato, msee wa kuleta kipato. Sasa tena unajua mzazi akikupatia kitu akujanga angalia, anaona leo amekuja akapata hasara. Hii kesho ingine tena amekuja tena ana confirm mambo yako inaenda aje, anapata hasara. Unaona ataboeka, ataboeka tu. So lazima ukuwe msee, kama umepewa kitu lazima uongezee, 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 uongezee kipato, mambo ikuwe iko fiti, mambo ikuwe iko fiti, mambo ikuwe iko fine. Sio unakuwa mtu wa kutupa, sio mtu wa kutupa ovyo ovyo. Mimi ndio maana nasema mimi kama ningepata mtu anaweza support mimi, hata sasa ningekuwa niko mbali mbali sana, yeah. Lakini sawa, haina noma. So iko hivyo, wazazi msupport, mtry kusupport, alafu mtry kupatia watoto wenyu pia chance, una get? Yeah. Hata kama amefeli leo ama hii siku ingine amefeli, yes ulimsupport, lakini mambo yake haijamwenda fiti, try tena kumsupport, unacheki, usikufe moyo, msupport tu alafu wazazi hapa mnasema aje? Unajua lazima kila kitu ikuwe iko fiti na mambo ikuwe iko poa, unacheki? Support watoto wenu wakuwa wako fiti, sawa? Wacha wafurahie, wasemange ni wako na baba wa nguvu, wacha waseme wako na mama wa nguvu, unacheki? Juu unajua kuna day tu itafika hata pia wewe utafeel yenyewe ulifanyanga kitu poa, unacheki, ukiwa kama mzazi mzuri, alafu watu wakupende, una get? Mambo itakuwa iko fiti. Sasa usijai kataa kusupport, unacheki? Yeah, support kijana, support msichana. Huyo msichana anataka pengine kufungua business, huyo kijana maybe anataka kufungua business, una get? Msupport afurahie, mambo ikuwe iko fiti, hata pia ufurahie. Ndio unajua tena hii kusapotiana, cheki, inafika pahali familia zenyu inakuwa tu ya masonko, una get? Yeah, familia inafika tu ikuwe ya matajiri, una get? Hii iko fiti, mambo iko fiti, ama ni aje? Kote kote pale penye mko, hii message iwafikie, alafu mjue J Fly wanga nawapendaga tu kila siku, unacheki? Alafu niko hapa tu juu yenu, unacheki? Niko hapa juu yenu, niko hapa juu ya mafans, niko hapa juu ya we. Alafu kama kuna kitu ingine unaweza taka niongelelee, unaweza comment hapo hivyo, comment, say something, subscribe and share, ama ni aje? Alafu tukutane in the next video. Ama mambo iko vipi? Mambo kaa iko fine, wacha ikuwe fine, I get? Yeah, ndio sasa J Fly Endy kama dawa, yeah.